Steven.
Steven, eh?
Yeah.
Steven, tumepokea ujumbe wako, unasema umekosana na Mama Faith.
Nilikosana na Mama Faith.
Huyu Mama Faith ni nani wako?
Mama Faith ni mke wangu
Oh, ni mke wako.
ambaye ni mama wa watoto.
Watoto wangapi?
Niko naye na mtoto mmoja.
Huyu Faith, eh? Okay, mlikosana lini?
Tarehe 28 nilikuwa nimetravel nyumbani, nikarudi nikapata amechukua vitu kwa nyumba ameenda. Sasa sijui nilimkosea nini, na mimi ningelipenda kama kuna jambo lolote yenye nilimkosea, naomba msamaha.
Tarehe 28 mwezi gani?
Last month on Wednesday,
Oh, last month. Hii juzi juzi hapa.
hii juzi.
Unasema ulitoka kazini kurudi nyumbani ukapata amebeba kila kitu.
Sio hivyo, alinituma nyumbani akaniambia amekuwa mzito, amekuwa na miscarriage.
Ateli, ngoja kidogo, ebu at least alikutuma?
Niende. Alinituma nyumbani akaniambia niende nyumbani nimtafutie dawa ya kienyeji kisababu amekuwa na miscarriage. Amekuwa pregnant ya 2 months na amekuwa na miscarriage, ambapo alikuwa anatumikia trick kwa pregnant. Nikaenda nyumbani naenda kumtafutia dawa ya kienyeji na nikamuuliza kama ulikuwa pregnant during September last year na ukakuwa na miscarriage, tukakupeleka kwa hospitali za kizungu ukapona, tena tumekuwa na miscarriage the second round, sasa unanituma nikuletea dawa nyumbani? Akaniambia enda nyumbani unitafutie dawa ya kienyeji, ninaumia, sitaki hizi hospitali za kizungu. Mimi nikaenda nyumbani kumtafutia dawa ya kienyeji. So nilipofika nyumbani hiyo tarehe 28, niliporudi nikapata nyumba alichukua ambacho aliona ni chake, na nikashindwa la kufanya, na nikaachia Mungu yote kwa sababu yeye ni mke wangu, na hata kama alifanya hivyo mimi sina neno naye, kwa sababu ningali nampenda. Mungu alitupa mtoto naye, tuone mtoto pamoja, mtoto asome.
Okay, kwa hivyo hauna uhakika kama kweli alipata miscarriage.
Hakukuwa na miscarriage, sina uhakika kwa sababu miscarriage yenye alikuwa naye ilikuwa during August hali ya September last year. Nikampeleka kwa hospitali nyingine kule Mathare inaitwa Uzima,
Akaoshwa.
akaoshwa. Lakini hii ya kuniambia juzi ati kuanzia December au ni period, ati imefika mahala amekuwa na miscarriage, sasa tumbo inamsumbua, nikimbie nyumbani niende nimletee madawa. Nidhania alikuwa amesauriwa na watu ambao walikuwa wamemwambia ukitaka kutoka hiyo nyumba mwambie aende nyumbani alete dawa, alafu ndio utapata chance ya kubeba vitu kwa hiyo nyumba.
Lakini ndugu yangu, unajua mwanamke anaweza pata miscarriage, eh? Na atengenezwe, yani aoshwe, na kisha baadaye apate mimba nyingine immediately na baada apate miscarriage nyingine. Hiyo unajua?
Sijajua.
Kwa hivyo usidhani kwamba eti vile alipata miscarriage eti labda hawezi pata mimba nyingine immediately. Anaweza, inawezekana na akapata miscarriage nyingine.
Sasa shida ni venye mimi nimeenda kumtafutia dawa akawa alikuwa na miscarriage na escape, lakini sasa wakati nimeenda kutafuta dawa nyumbani nikamaliza
Oh, kwa hivyo hapo ndio nakufanya labda ushuku sasa, eh? Okay. Haya basi, na tangu aende mmekuwa mkizungumza kwa simu?
Nimejaribu kumpigia simu hapo, anachukua simu yangu, alikuwa anapatia baba yake. Tuongee na baba yake, baba yake ananiambia kuja nyumbani tuongee hii mambo nyumbani. Sasa nashindwa, kila mara atakuwa ananifanyia mambo alafu anakimbia kwa wazazi na kwa wazazi, tuongee na wazazi, na haribu pesa barabarani, nauli transport kwenda Western kila mara. This is not the first round, this is the third round akifanya hivyo.
Okay. Haya, kwa hivyo ungependa kupatanishwa kupitia Radio Jambo, eh?
Ningependa kupatanisha kupitia Radio Jambo.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunamalizana na habari kisha tunampigia Mama Faith, sawa?
Yeah.
Haya, usikate simu. Kwa hivyo Mama Faith,
Hello.
habari ya asubuhi mami.
Nzuri.
Naona unasikiza Radio Jambo hapo kando, eh?
Nzuri.
Naomba upunguze sauti ya radio, naomba upunguze sauti ya radio ili tukupate vizuri.
Sawa, ni sawa.
Punguza sauti ya radio tafadhali. Ama uzime tu.
Haya.
Umezima eh?
Nimepunguza mbali.
Sasa Mama Faith, kwanza mimi ningependa kushukuru sana kwa kushika simu yetu.
Yes.
Na mimi pia nafurahia kwamba wewe ni shabiki wa Radio Jambo kwa sababu nimesikia unasikiza Radio Jambo hapo kando eh.
Yes.
Sasa kuna huyu bwana Steve ametutumia SMS akituambia mlikosana. Na natumai kwamba labda umeweza kusikiza vile alitueleza eh. Sasa labda upande wako ungependa kusema nini?
Huyo ni baba ya mtoto wangu.
Ni baba wa mtoto wako.
Sasa unajua mahali tulikuja tukakosania. Tulikosana alafu akachukua kamba anataka kujinyonga. Kwa compound ya church, tulikuwa tunaishi kwa compound ya church. Akachukua kamba akataka kujinyonga
Pale kanisani.
Hapo kanisani Gidi. Sasa hiyo mambo na kitambo hiyo mambo itokezee, tulikuwa tunaishi naye kwa nyumba. Tukigombana ananiambia okota ile kitu unapenda kwa hii nyumba, enda.
Aya.
Kila mara anaongea hivyo, kila mara anaongea hivyo. Vile alitoka mimi nikachukua ile kitu inanipendeza, nikafanya nini? Nikatoka. Na ile kitu nilichukua ilikuwa ile nimenunua na pesa zangu, sio yake, yangu tu ile nilinunua na pesa zangu ndio nilichukua nikaondoka. Kuondoka kukuja basi ndio nikasikia alikuwa anachukua kamba anataka kujinyonga, ndio kijana mwingine akamuokoa. Gidi tukaenda nyumbani tukamalizana na hiyo mambo, kurudi tukaombewa kile kitu tukasahau. Kurudi mimi naenda kuchukua vitu mahali nimeviweka, narudi anataka kuniua na chuma. Akapiga mtoto mpaka akafura mguu.
Aya.
Mimi akanishikia chuma akasema naweza kukua sahi na niende kuandikisha police station nimekuua. Gidi hiyo ikaisha. Nikaishi tu kwa hiyo nyumba katika maombi na kuchukua Biblia kila mara. Hata ukimuuliza nilikuwa nasoma Biblia kila usiku, lakini hakujua nasoma nini. Nilikuwa tu nasoma Biblia kwa kusudi tu asubuhi ikue. Huyo mwanaume si mtu wa kuishi naye Gidi. Hata na regret sana kwa nini nilirudi kuishi na huyo mtu. Sasa vile sasa alafu sasa mambo ikaisha ya chachi, wakamwambia aondoke. Kutaka kuondoka anakataa, anakataa, anakataa. Yani kutengeneza story kuwe short. Baadaye akalipwa pesa aondoke. Hapo anataka kuchoma ile nyumba tulikuwa tunaishi ndani Gidi.
Ndani pale kanisani.
Hapo kanisani tumeambiwa tuondoke, amepewa pesa lakini anataka kuchoma hiyo nyumba tulikuwa tunaishi. Sasa mimi nikaona huyu mtu hata kuishi na yeye siwezi. Nikaenda police station wakashindwa, nikaenda kwa chifu wakashindwa. Gidi nakwambia wiki moja nimelala nje. Nimelala tu kwa marafiki, nikilala tu huku na huku. Gidi nakwambia hata nguo ya ndani niliomba kuoga nikakosa nguo ya kubadilisha, nikaomba msichana mwingine nguo ya ndani. Gidi imagine. Mimi naomba nguo ya ndani, msichana mwingine ndio ananipatia, ndio ananileta Radio Jambo anipatanishe. Gidi hata kama ni wewe unaomba nguo ya ndani. Hiyo nikajaribu vile ninaweza kuingia tu kwa hiyo nyumba nichukue nguo, ikashindikana. Tukakuja na chief akashindwa, nitachukuaje nguo at least nibadilishe. Mtoto ile nguo alikuwa tu nayo wiki moja, alikuwa tu nayo. Gidi nakwambia kazini yangu ndiye alinisindikisha, ndio nikaenda ndio kwenda sasa nichukue manguo, ikakuwa ni ngumu. Kazini yangu akaniambia rudisha tu roho chini muishi. Nilikuwa naishi kwa hiyo nyumba nikiomba Mungu, ni Mungu anitengenezee tu njia kidogo niondoke. Naye Mungu akanitengenezea njia kidogo na nikaondoka Gidi. Saa hizi niko nyumbani. Hata saa hizi vile producer alinipigia simu nilikuwa nimelala. At least nitulize roho. Gidi nakuambia hii vitisho yote amekuja tena anasema anataka kuua mimi, baba yangu na mtoto.
Ai.
Sasa Gidi, hebu niambie, mtu kama huyo, hiyo ni maisha gani mtu anaweza ishi? Mpaka saa hizi tumepeleka ripoti kwa chief, kwa polisi, akikanyaga tu anashikwa ako ndani.
Okay. Haya basi
Sitaki kuongea na yeye. Nimeongelesha tu wewe na Gidi na Ghost juu nawapenda, huwa nawasikiliza kila mara. Lakini huyo mtu sitaki kuongea na yeye. Mimba ikatoka ajili ya mambo yake, kila mara ni kelele, ni kelele.
Okay.
Nimekuwa miscarriage mara mbili. Utafanyaje Gidi na Ghost? Sasa hizi niko nyumbani, hata vile producer alinipigia simu nilikuwa nimelala.
Okay, pole sana Mama Faith. Najua hutaki kuongea na huyu mzee. Kwa hivyo wewe shikilia tu hapo, usikate simu, acha niongee na yeye. Mimi ndio naongea na wewe au utaongea na yeye, sawa? Kwa hivyo acha niongee na yeye.
Sawa.
Bwana Steve,
Yeah.
umesikia hayo yote mke wako ameeleza?
Nimesikia yenye ameeleza.
Ni ya kweli ama si ya kweli?
Na mambo zingine zenye anaongea,
Naomba uzime redio hapo nyuma tafadhali.
redio iko kwa jirani. Redio iko kwa jirani.
Na kwa ufupi, yale ambayo amesema ni ya kweli ama si ya kweli, ama msimamo wako ni gani hapo?
Mambo yenye amesema, a half of it ni ya ukweli na half of it ni uongo.
O, kwa mfano gani ni ya uongo?
Eh?
Gani ni ya uongo?
Kama hii mambo yenye anasema kwamba nilimfukuza kwa nyumba, mimi sikumfukuza kwa nyumba, alitoka mwenyewe akaenda, na venye alienda nikatarajia atarudi kwa nyumba kama mama ya mtoto wangu, akuja aoge, abadilishe manguo, atengeneze chakula tukule, lakini hakurudi.
Okay, kwa nini ulikuwa unataka kujiua? Kwa nini ulikuwa umebeba kamba unataka kujinyonga pale kanisa, pale nyumbani kwako pale kanisani?
Ukweli wa mambo ni kwamba tarehe 4 mwezi wa 11.
Ndugu yangu, mimi sitaki mambo ya tarehe. Niambie kwa nini ulikuwa unataka kujinyonga kwa kutumia kamba, ndugu yangu, tafadhali.
Nilikuwa nimeenda kuzika pilot.
Kuzika pilot.
Pilot mwenye alikufa kwa ndege Nakuru kwa maji, alikuwa anatoka Bonde, alikuwa rafiki yangu Apollo Maloa. Niliporudi nilipata mke wangu amebeba vitu zote kwa nyumba during November. Nilimpembeleza, nikajaribu kumtafuta ako wapi, akakuwa ananipigia simu ako Kayole kwa rafiki yake, lakini kisha baadaye nikakuja kumpata South B Azina. Na nilipompata South B Azina, katika ile hasira yenye alikuwa amenibebea vitu kwa nyumba, ndio akanichekea.
Okay. Kwa hivyo ulitaka kujinyonga kwa sababu mke wako alikuwa amekubebea kila kitu kwa nyumba, eh?
Alikuwa amenibebea kila kitu kwa nyumba.
Oh. Okay. Na mke wako pia anasema kuna wakati mmoja ulimvamia na kujaribu kumpiga na chuma na ukapiga mtoto. Hiyo ilikuwa ni kwa nini ndugu yangu?
Nilijaribu kuadhibu mtoto sababu nilipokuwa nawapigia simu wananidanganya wako Kayole, na kisha baadaye wakakuja kupatikana South B after one week later.
Ukapiga mtoto kwa chuma na chuma.
Hapana, nilichukua kiboko chembamba nikapiga mtoto kwa miguu, nikamwambia wakati mwingine nikipiga simu msio mnanidanganya, wewe ni mtoto mwenye nimezaa.
Huyo mtoto ana miaka mingapi?
Mtoto ako na miaka 9.
Miaka 9.
9.
Okay. Na mke wako pia anasema kwamba amechoka na vituko vyako, na anasema imefika mahali hata ameshatoa oda kwamba ukifika kwao unafaa kukamatwa kwa sababu ya yale masaibu ambayo amepitia, na anasema amepitia machungu mingi sana. Hata umesikia vile anazungumza pale. Labda ungependa kusema nini hapo, kwa sababu ni kama yani sasa hivi haoni akiishi na wewe tena.
Bwana Gidi, mimi kule nyumbani kwetu Kapkangani, Nandi District, najulikana sana hata na chief hata na sub chief kwa historia nzuri. Na nimelelewa na kanisa. Na venye nimelelewa na kanisa, nitaenda nyumbani, nifike kwetu nyumbani, nitumane waite baba yake, wazazi wake wakuje tukae. Na kama tutakaa tusuluhishe, arudi tulee mtoto sawa. Na kama anaona mimi ni mbaya, sitakuwa na labudi, kisababu nimejaribu sana jinsi venye nitakaa na yeye, lakini hii ni mara ya tatu ya nne, mke wangu akinibebea vitu kwa nyumba, anaenda narudi, naenda namtafuta, nampembeleza, anarudi kwa nyumba. This is the fourth round. Mara ya kwanza alinibebea vitu mwaka wa 2009.
Okay, hayo yote ushasema na imesha Eleweka pale. Okay, kwa hivyo wewe msimamo wako ni kwamba utatuma wazee waweze kuongea ili muone kama mtaweza kurudiana. Kwa hivyo kwa sababu bado unamtaka, unamhitaji, eh?
Mimi nitaenda niende nitumane na wazazi wake wakuje tukae chini tuongee.
Okay. Haya.
Steve, na miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 43.
Na mke wako?
Eh?
Na mke wako?
Mke wangu ako na miaka 45, mimi ni 42, 43, na yeye ni 44, 45.
Okay, amekushinda kwa miaka, eh?
Amenishinda kwa miaka.
Haya, wacha nirudi tena kwa Mama Faith. Mama Faith.
Yes.
Sasa wewe msimamo wako ni gani? Umesikia vile bwanako amejieleza pale. Msimamo wako ni gani sasa?
Kurudiana na huyo mtu ni kaburi ile najichimbia, Gidi.
Hautaki hata kidogo.
Sitaki. Kama imepangwa tu nitaolewa, nitaolewa tu, lakini kama haijapangwa hata nifanye nini hakuna.
Kwa hivyo ushauri wako ambao ungependa kumpatia ni gani?
Awe yule anataka,
Awachane na wewe.
achane na mimi.
Umeamua na ni final.
Final, sitaki.
Okay, Bwana Steve umesikia hiyo?
Nasikia hivyo na ningelipenda kumuuliza swali. Aliponipeleka kwa chief, alisema kwamba ametoa mtoto shuleni na mtoto nimelipa karo, atasomesha mtoto. Kwa hivyo ananiambia nioe mke mwingine ambapo ako tayari kulea mtoto hadi mtoto afikishe miaka 18. Jambo lingine la pili, ninaishi na huyo bibi kwa nyumba moja. Jambo la huzuni sana, ningelipenda watu wana Radio Jambo wanisaidie. Mimi hatusei malazi na mke wangu. Mke wangu analala kitanda tofauti na mtoto, mimi nalala kitanda tofauti na mtoto. Mke wangu aliniambia juzi nitafute bibi mwingine, nitafute bibi mwingine wasaidiane. Ananishauri nioe bibi mwingine wasaidiane. Mimi nikashindwa, mke wangu ananiambia hivyo kwa nini nioe bibi mwingine wasaidiane kwa nini? Na mimi nilimpenda. Nilipotoka Kakamega, kazi ikaisha Kakamega, yeye alinitoa Kakamega akanileta Nairobi tuanze maisha naye, akanitoa kwa giza Kakamega akanileta Nairobi tuanze naye maisha. Nimekuja Nairobi, nimekuwa Ligaso, tumekaa naye muda kidogo, muda wa mwaka mmoja, akanitoroka na mtoto ana miezi 2 na nusu, akaenda. Amekaa Mathare na mandugu zake kwa miaka zaidi ya 8.
Okay.
Amerudi last year mwezi wa 5, tukaanza kuishi naye.
Okay, ndugu yangu, unajua ukijaribu nikikusikiza kwa makini unajaribu kumulika huyu mke wako ambalo si mzuri, eh? Mimi nilikuwa nataka tu muongelee vile mnaweza rudiana, lakini kama imeshindikana pia inabidi tunakubali.
Sasa
Au maelezo yote ambayo unazungumzia nafikiri kwamba tayari ushayasema na tumeshayasikia ndugu yangu, eh? Kwa hivyo sijui kama nipatie wana jambo wapatie nafasi ya kupatia ushauri, kwa sababu vile mke wako anasema yeye tayari kuna msimamo, na wewe pia msimamo wako umesema utajaribu labda kufika kwao ili muone vile kama mnaweza zungumza pale.
Gidi, wacha niulize.
Kwa swali umeuliza swali la kwanza, lakini hili la pili umeanza historia nyingine tena. Unajua tuna muda, tunamalizia.
Wacha niulize. Niulize swali.
Umeuliza swali la kwanza umeuliza ni kuhusu mambo ya mtoto, ningependa ajibu. Swali la pili umeanza historia. Ulikuwa umeanza na sijui analala kitanda tofauti na ukaanza historia nyingine tena ambayo hatuwezi sikiza yote kwa sasa kwa sababu ya muda, lakini ni mambo ambayo tayari ulikuwa ushayazungumzia, kwa hivyo tunaelewa. Kwa hivyo acha nimpatie Mama Faith aweze kujibu hili swali la mtoto. Mama Faith, hili swali la mtoto sasa utashughulikia namna gani kama umeamua kutengana?
Yes. Yeye juzi alitukana babangu akasema babangu ni mjinga, ni heri asomeshe mtoto mpaka afikishe 18 years.
Okay. Kwa hivyo hili swala la mtoto mtashughulikia namna gani? Ama kuna vile mnaweza enda kwa ofisi ya watoto na mpewe ushauri ama vipi?
Gidi, shule ziko mingi, mtoto atasoma tu.
Kwa hivyo hauhitaji usaidizi wowote kutoka kwa Bwana Steve?
Sitaki.
Hautaki.
Sitaki.
Okay, Bwana Steve unasemaje hapo tukimalizia? Bwana Steve uko kwa line?
Halo, nakusikia.
Unasemaje kuhusu hili swala la mtoto?
Mimi
Okay, Bwana Steve, unajua shida ni kwamba umeweka radio, unajisikiza kwa radio.
halo, halo, halo.
Nilisema uzime radio jamani ndugu yangu.
Mimi Swala la mtoto,
Unajua tuna muda tunamaliza, ni imebaki na dakika moja peke yake, na wewe unajisikiza kwa radio ndio maana bado hatupatani.
swala la mtoto najibu swala la mtoto lenye umeniuliza.
Nilisema Unasemaje?
Swala la mtoto, mimi kesho nita travel niende nyumbani. Nita travel kesho niende nyumbani nikae na baba yake. Tujaribu kuongea, kama tutaweza kusaidiana tusaidiane, kama hatuwezi kusaidiana nitapanga safari ya kurudi mjini Nairobi na niendelee na maisha, kwa sababu sina la kufanya.
Okay. Haya basi, kile ambacho nitafanya nitapatia na jambo nafasi wapatie ushauri kwa sababu nawasikiza. Kwa sababu kwa sasa sidhani kama tunaweza suluhisha kila kitu kwa sababu ya muda mfupi ambao tuko nayo. Kwa hivyo nitapatia na jambo wapatie ushauri. Najua kwamba na jambo amesikiza hii kesi kwa makini na utaweza kuwapatia ushauri. Mama Faith, ningependa kushukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo na asante sana kwa kukubali kuzungumza.
Yes. Yes.
Lakini pole kwa hayo masaibu ambayo mnapitia. Na Bwana Steve, ningependa kushukuru sana kwa kuleta kesi hapa Radio Jambo. Na nakutakia kila laheri. Hatua ambayo utachukua isiwe hatua ya kuvunja sheria, Iwe ni hatua ambayo inafuata utaratibu za kisheria na pia mazungumzo ili uweze kupata suluhu. Lakini kwa mengi zaidi endelea kusikiza Radio Jambo na Jambo wapatie ushauri, sawa?
Asante.
Asante sana. Asante sana. Hiyo patanisho imekuwa ngumu sana msikilizaji, lakini natumai kwamba